Wameanza kutoa ufisadi na kwenda kwenye majukwaa kusema kura ya mapema haiwi hata robo siku. Tunawaambia kura ya mapema itakuwa, na wala hatujaanza sisi, na wala hatujaanza sisi. Walipounda mwenyekiti wetu wa chama na rais wa Jamhuri ya Muungano alipounda kikosi kazi, kilipomaliza kutoa ripoti wakamjia Mheshimiwa Rais, sisi yetu hayajaingizwa kwenye kikosi kazi. Akaunda tena, anawapendelea sana, anawasikiliza. Akaunda kikosi kazi cha Zanzibar. Baada ya kikosi kazi cha Zanzibar pia wakasema bado hatujaingiziwa. Akaunda kamati ndogo yende ikakae pamoja kati ya Chama cha Mapinduzi na wao ACT. Bahati nzuri mimi mjumbe nilikuwepo na mjumbe mmoja Dr. Khalid kwa hapa, na wao walikuwa wanaongoza makamu wa kwanza. Tukajadiliana tukapata tume ya uchaguzi kwa sababu ya uharaka wake, na lazima kulikuwa na uchaguzi mdogo wa jimbo la Mtambwe, lakini hatujajadili mambo mengine. Hilo wanalosema lilikuwemo kwenye hadudi rejea, hatujajadili, wakakimbia. Tukawapelekea barua kuwakumbusha wenzetu tukae kikao ili tuendelee. Wakatujibu wanavyotaka wao na matusi makubwa. Wakasema sisi tunamwendea makamu mwenyekiti na mwenyekiti ndo tunazungumza naye, sio nyie. Tukawaambia haya. Sasa ameanza kutoka kura mapema itakuwepo. Mmezungumza wapi? Chama cha Mapinduzi hakijajadili jambo hili. Lakini sisi tukakiangalia, hasa mimi nikasema kama mwananchi nitatoa maoni yangu. Tukaangalia kifungu kile cha 82 cha sheria ile namba 4 ya 2018 kusema sheria hii ndio wao watahusika wapiga kura mapema, wametajwa pale. Tukasema kwa nini na sisi? Na mimi nilikuwa mchokozi sana nilipokuwa Baraza la Wawakilishi. Nafikiri katika mpeleka hoja binafsi ilikuwa mimi naongoza. Nikasema nitawita hebu watu wangu tuambizane, tunaweza tukapeleka hoja hii ya kuweza kuzidisha mambo kama hivi tunavyoyataka CCM. Jambo moja ambalo tunataka nilipendekeze mimi. Moja, nimesema wazee wote wanaopata pensheni nao wapige kura mapema. Lakini la pili, kina mama wajawazito na watoto wachanga nao wapige kura mapema. Ya tatu, wenzetu wenye changamoto ya ulemavu nao waende wakapige kura mapema. Ya nne na ya mwisho, nikasema kuna wenzetu wasafiri na dunia hii iko busy sana sasa hivi, pamoja na wagonjwa wote wakapige kura mapema. Sasa tupeleke haya mapendekezo kwa wenzetu wayaone, kama atakubalika basi tufanye hivi. CCM oye! Na wala hili halijawa geni kwenye dunia. Kuna nchi nyingi zinapiga kura mapema, nyingine siku tatu. Kuna Mauritius, kuna Afrika Kusini, kuna Ireland, kuna New Zealand nyingi, Swaziland, zote zinapiga kura mapema. Wengine mwezi kabla, wengine wanapiga kura kwenye email, wengine wanapiga wakiwa magerezani na mahabusu. Kwa hivyo halijawa kioja kwa kwetu sisi, na hii ni sheria. Warudi baraza za wawakilishi, na baraza la wawakilishi ili kitu kipite kinatakiwa majority ya 2/3. Sasa wao wana wawakilishi watatu, wanakwenda wapi? CCM oye!